Kwa hiyo tuendelee. Tulikuwa tunaongelea kuhusiana na watoto wa Esau, au tulikuwa tunaongelea ile tunaita the ancient hatred between Jacob and Esau, that ancient hatred and the blessing, kwamba ukienda kuangalia kwenye mila za zamani, mtoto wa kwanza, sio tu kwenye mila za zamani, hata kwenye sheria, mtoto wa kwanza ndio alikuwa anapata baraka zote. Kwa hiyo pale kwa hila Yakobo akaiba ule uzaliwa wa kwanza wa Esau. Na hiyo ikatengeneza chuki. Hiyo chuki ikageuka ikawa ni chuki ya kiroho. Ile chuki imepandikizwa kwa watoto wa Esau. Ndio maana mzungu hata pasipo sababu yoyote, mzungu akikuona anakuchukia tu. Yaani hata wewe, hata uwe mwanasayansi umesoma vipi, mzungu akikuona anakuchukia tu. Kwa sababu kwa nini? Kwa sababu ya ile chuki. Ile chuki ambayo ilitokea kuanzia mwanzo. Ile chuki ambayo ilitokea kuanzia mwanzo. Kama nilivyokuwa nakwambia, mambo yote yalianzia mwanzo. Unaona watoto wa Esau au wanajiita kwa leo wanajiita wazungu. Na kama nilivyokusomea, ngoja nitarudia. Huu ni Mwanzo 25:21, nakwambia Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuita na Rebeka mkewe akamuitikia na Rebeka mkewe akachukua mimba, watoto wakashindana tumboni mwake. Kwa hiyo vita kati ya wazungu na watu weusi imeanza toka walipokuwa tumboni, walipokuwa mapacha, tunaita mapacha wasiofanana. Unaona, na pacha mwingine alikuwa mwekundu. Ni watu gani hapa duniani ni wekundu? Wazungu. Lakini kwa sababu wao ndio wanatawala, wana nguvu, wakajiita wao ni weupe. Na kama tulivyoona, hakuna mtu ana rangi nyeupe na hakuna mtu mweusi. Hayo ni mambo tu ambayo yalitengenezwa kwamba sasa sisi tujiite weupe, ninyi ni weusi. Na hiyo ilitokea kipindi tupo utumwani kwenye karne ya 17 hivi. Wazungu wakaanza kujiita weupe, nyinyi watumwa, nyinyi ni weusi. Na hilo neno mweupe linabeba kwamba sisi ni wasafi, sisi ni watu wahazi kuliko nyinyi. Ndio maana hata mpaka sasa hivi hata mtoto akiwa mweusi, watoto wenzake wanaanza kusema wewe ni mweusi. Unaona, kwa sababu ya ile hila za shetani ambayo ni Esau. Unaona, Yakobo yeye alikuwa na rangi au tunasema colored, sio mweusi, kwa sababu nyeusi ni hapa hapa, hii ndio nyeusi. Na haijalishi mtu hata uwe mweusi vipi, hauwezi kufanana na hii rangi. Kwa nini sasa wazungu ni wekundu? Tukaenda kwenye hiyo sayansi, kuna sayansi kwa nini albino anakuwa ana rangi ile alionayo ambayo ni nyekundu. Albino sio mweupe, yule ni mwekundu. Albino hana rangi ya maziwa. Unaona? Na kwa nini albino anakuwa mwekundu? Kwa sababu ngozi yake haina kile kizuizi cha rangi ya damu. Sayansi iko hivyo. Sayansi kwamba viumbe au tusema watu kikawaida unatakiwa uwe na madini meusi, ambayo yale madini meusi yanakuwa kwenye ngozi yako. Yale ndio yanakufanya wewe damu yako isione. Tukikuangalia hivi tusione damu hapa juu. Sasa wazungu wao walikosa hayo madini, na hiyo ndio tunaenda kwa nani? Kwa mtu mwenye ukoma. Unaona, mtu mwenye ukoma tunaanza kuona damu yako, yani kwamba ngozi yako inabadilika inakuwa rangi ya damu yako, unakuwa pink, ambayo hiyo pink ni hiyo hiyo ni nyekundu hapo. Sababu pink ni hata damu yako ni nyekundu iliyokolea, kwa hiyo inakuwa pink. Unaona, na ndio wazungu wao sasa wekundu. Kwa nini wazungu ni wekundu? Kwa sababu wanakosa hayo madini ambayo yanaifunika damu yako isionekane, isiwe, kwa sababu ngozi yako ikikosa hayo madini inakuwa transparent. Unaona, ni sawa na ile nguo nyingine ambayo ukiweka hapo unaona mbele, hiyo ni nguo ni transparent, ule mwanga unapita. Na ngozi za wazungu ndo zile zipo zile, ile mwanga unapita, ndio maana unaweza kuiona ile rangi ya damu ambayo ni nyekundu. Huyo ndio Esau huyo sasa. Kwa hiyo tuendelee, anakwambia mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, akamwita jina lake Esau. Kwa hiyo hawa jamaa wekundu, hawa wanaomiliki dunia yote, kama tulivyoona, tumeona kwamba wazungu walipewa kutawala hizi siku za mwisho, na ndio maana nchi za Kiafrika kama Libya Zinazojaribu kuja juu kiuchumi zinafanyiwa hila, kwa sababu mzungu alipewa huo uwezo wa kufanya hila. Mzungu alipewa uwezo wa kumiliki kitu chochote hapa duniani. Ndio maana mzungu anaweza wakaja Tanzania hapa wakamiliki Tanzania yote na hakuna mtu atasema kitu chochote. Wazungu walipewa pia uwezo wa kuua. Ndio maana unaona wanatengeneza mabomu mbalimbali ya nyuklia. Unaona wanatengeneza mabomu ya kibiolojia, wanatengeneza virusi. Kwa sababu anakuambia kwamba, na Biblia inakwambia usicheze na yule mtu walipewa nguvu ya kuua. Kwa Kiingereza tunasema he was given the power to kill. Kwamba wazungu walipewa nguvu ya kuua. Ndio maana anaweza walikuja hapa wakachukua mali zetu na hakuna mtu yeyote aliongea. Unaona, hao ndio watoto wa Esau. Unaona, kwa hiyo tuende kwenye 27. Unaona? Kwa hiyo tunaenda 27, Mwanzo 27 39 nakwambia Isaka baba yake akamjibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbinguni unaotoka juu, kwa upanga wako wewe utaishi. Ndio maana unaona kila ardhi ambayo wazungu wanayo sasa hivi waliipata kwa njia ya upanga. Na tunaposema upanga tunamaanisha hila. Unaona? Au tunamaanisha kabisa bunduki. Sababu maana nyingine ya, kwa sababu watu wakisema upanga wanadhanisha kwamba ni yule unabeba lile panga ile kama panga. Hata bunduki ule ni upanga. Sababu neno upanga inamaanisha tu, inamaanisha kwamba yani ni silaha inayoweza kukuangamiza wewe, ni silaha ambayo inaweza kumwaga damu. Na bunduki vile vile. Hata mabomu ya nyuklia ule pale nao ni upanga. Unaona? Ndio maana kuna jina jingine ambalo kwenye Biblia wanaita nasema big sword. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana 6 anakuambia kwamba ngoja twende. Ufunuo wa Yohana 6. Ufunuo wa Yohana 6. Ufunuo wa Yohana 6. Ufunuo wa Yohana 6:4 anakuambia akatoka farasi mwingine mwekundu. Kwa nini farasi alikuwa ni mwekundu? Kwa sababu anamwakilisha Esau au watoto wa Esau. Hivyo ndivyo unaelewa Biblia, unaelewa Biblia kwa kusoma hapo, unasoma kule. Kwa Biblia ikisema farasi mwekundu inamaanisha nini? Aha, kuna mtu kwenye Mwanzo aliitwa mwekundu. Na huyu mtu wa kwenye Mwanzo aliyeitwa mwekundu ambaye ni Esau, baraka zake ilikuwa ni kuishi kwa upanga. Utaona hapa kwa nini huyu farasi tumesema alikuwa anawakilisha Esau. Anakuambia akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi. Unaona, watu wote hapa duniani walikuwa wanaishi kwa amani, lakini mzungu alipokuja kutawala amani ikatoweka. Wanaenda Mashariki ya Kati kule wanaua kila mtu. Ukienda nchi kama Yemen, sasa hivi watoto wanakufa kwa utapiamlo kwa sababu mzungu akapeleka vita kule kwa sababu anataka mafuta. Ukienda Libya pale watu walikuwa wanaishi vizuri mpaka wengine wanalipwa hela. Yaani wewe Libya ulikuwa unakaa tu nyumbani, wewe unaweza kuwa unakaa tu nyumbani, unapewa nyumba kwanza, unakaa tu nyumbani, harusi yako unagharamiwa. Kusema bwana mimi siwezi kuoa kwa sababu sina hela, wanakugharamia harusi, wanakupa na nyumba. Sio hivyo, tuna mwisho wa mwezi wanakuwa wanakulipa. Lakini mzungu akaona naishi kwa amani mno. Peleka mabomu, peleka nini, peleka nini, ua. Sasa hivi Libya pale ni vurugu. Pale Libya ni vurugu. Unaona? Na mzungu anapokuja kuleta upanga ili atoe amani, anakuja kwanza kidiplomasia. Angalia sehemu yoyote ambapo wazungu walienda, wanaenda kwa lengo la kuleta amani. Hata pale Libya walienda wakawashawishi wa Libya, wakawaambia, bwana nyinyi hili linawanyanyasa, huyu Gaddafi anawanyanyasa nyinyi, mngetakiwa mpate hela nyingi kuliko hii hapa kwa sababu mna mafuta mengi. Watu wakakubali. Kwa hiyo wazungu walienda Libya kwa mlango wa demokrasia. Walipoingia pale mpaka leo hakuna demokrasia. Hata maisha yale ambayo Gaddafi alikuwa anawapa hayapo sasa. Mashariki ya Kati waliingiaje? Mashariki ya Kati walienda wakisema kwamba bwana Osama amekimbilia huko, tunahofia amani ya dunia, tafuta Osama, tafuta Osama. Mpaka leo bado wanatafuta Osama. Osama amekufa, lakini bado wanaendelea kumtafuta Osama. Yemen wapo huko, sijui Osama yuko Yemen, Afghanistan, sijui Pakistan. Ndio bwana nikakwambia upanga unaweza ukaja kwa njia ya demokrasia. Hata ukienda kuangalia utumwa, alituma kwanza wamishonari wakaja wakahubiri Biblia, baadaye utumwa ukaingia. Ndio maana vinaitwa vitangulizi vya utumwa.
Vitangulizi, moja kati ya vitangulizi vya utumwa ni wamishonari waliokuja wameshika Biblia. Unaona? Kwa hiyo yule farasi mwekundu alipewa nguvu. Ndio maana nilikuwa naongelea kwamba hawa jamaa wamepewa nguvu ya kuua. Hawa jamaa watoto wa Esau au wazungu, hii dunia imepewa, iko mikononi mwao. Ndio maana Mungu alikuwa anasema kwamba mimi sishindi mtu kumfanya awe tajiri. Alikuwa anaongelea watoto wa Esau. Na vile vile katika ufalme wa mbinguni watakao kuwa matajiri watoto wa Yakobo. Hiyo itakuwa ni zamu yetu kutawala. Ndio maana tunakwambia ufalme wa mbinguni ni kwa ajili ya wana wa Yakobo tu. Kwa sababu haya mambo yanaenda kwa zamu. Unaona? Anakwambia, ngoja nirudie tena, anakwambia aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi. Kwa hiyo yule farasi mwekundu alikuwa na mtu amempanda. Kwa hiyo ni taifa la watu, watoto wa Esau. Unaona? Ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Na kama kule nilikuwa naongelea, nilikuwa nakwambia upanga unaweza ukawa silaha za kibiolojia. Anatengeneza virusi, anakuja na vimwaga vinaua watu. Huo ni upanga. Unaona? Upanga unaweza ukawa ni panga kabisa. Wazungu pia walitumia panga kabisa. Upanga unaweza kuwa ni bunduki. Chochote kile kinachoua, kinachofanya watu wauane na amani inatoweka. Alafu haikuishia hapo, akaambiwa alipewa upanga mkubwa ambao ikimaanisha mabomu ya nyuklia. Huo ndio upanga mkubwa katika silaha zote. Silaha ya mwisho ni mabomu ya nyuklia. Hiyo ndio silaha ambayo kila mtu ikitajwa, kama tupo kwenye mkutano inabidi tutulie kwanza. Tupeana muda kama wa dakika kadhaa za utulivu. Ndio maana hakuna kitu ambacho wazungu wanakiogopa kama vita ya tatu ya nyuklia. Na hiyo vita ya tatu ya nyuklia ndio itakuwa mwisho wao. Sababu Biblia inakwambia auaye kwa upanga atauliwa kwa upanga. Hapo Biblia tena ilikuwa inamuongelea Esau. Sababu hao watu hapo duniani wanadhani kwamba Esau na teknolojia alionayo hakuna mtu atamtoa madarakani. Lakini Biblia inakwambia yule aliyeingia madarakani kwa upanga, huo ndio utamtoa. Ndio maana sasa hivi unaona Urusi wana mabomu ya nyuklia, Marekani wana mabomu ya nyuklia, Irani wana mabomu ya nyuklia, Korea wana mabomu ya nyuklia. Kwa hiyo ile ile teknolojia yake ndio itakuwa mwisho wake. Hivyo ndivyo Mungu alivyo wa ajabu. Unaona, Yahawa Bahashem Yahawashai, huyo ndio Mungu tunayemwabudu. Unaona? Hapo ndipo inakuja ile kwamba achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe. Unaona wazungu wametengeneza, unaona sasa hivi sasa ndio hii ndio uelewe kama tumefika mwisho. Wametengeneza kirusi cha corona wakitaka sisi Afrika tufe. Ndio maana ulikuwa unamuona Bill Gates alikuwa anasema kwamba Afrika watakufa, na waona Afrika wanakufa kama vile watu walivyokuwa wanakufa kwenye Biblia zamani. Lakini hakuna kilichotokea. Kile kirusi kinawarudia wao wenyewe. Kwa sababu imefika wakati sasa wazungu wanatakiwa wajibu yale mambo waliyofanya. Na haya mambo yataendelea kwenda, tutakuja kutufika kwenye anguko la uchumi. Anguko la uchumi litaleta vita ya tatu ya dunia. Vita ya tatu ya dunia italeta kuangamifu kwa dunia ya mzungu. Ndio maana Biblia inapokuambia dunia itaangamizwa pale anamaanisha dunia ya mzungu. Alafu unakuwa mwanzo wa dunia ya Yakobo. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu atakapokuja atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma, kwa sababu mataifa watakuwepo. Yale mabomu ya nyuklia hayataangamiza dunia nzima, yataangamiza dunia ya mzungu. Mataifa mengine yataendelea kuwepo. Na haya mataifa yatarudi kuishi kwenye zile ardhi zao za zamani. Watu wa Misri ambao ni watu wa Sudani watarudi kuishi pale Misri, sio Mwarabu. Mwarabu ataenda kuishi Saudi Arabia. Wana wa Israeli ambao ni maniga, Wahindi wekundu na Malatinos wataenda kuishi pale kwenye Israeli, wao wakiwa kama super power. Ngoja niende kwenye kitabu cha Mika, sababu naweza nikawa naongea mtu mwingine haelewi kwamba huyu jamaa mbona anaongea mambo ambayo mimi siwezi kuyaelewa. Ngoja tuangalie ni Mika 4 nakwambia, lakini itakuwa katika siku za mwisho, ambayo ndio siku tunazoishi hizi. Nakwambia kwamba mlima wa nyumba ya Bwana, ndio kama nilivyokuwa naongea, mlima inamaanisha serikali. Serikali ya nyumba ya Bwana mtawekwa imara juu ya milima, juu ya serikali zingine zote zitakapokuwa hapa duniani. Kwa hiyo Yesu atakapokuja, atakachokifanya ni ataangamiza serikali ya Esau Edom, atamweka Yakobo kama kuwa serikali kuu, na kutakuwa na serikali za mataifa kama ilivyokuwa zamani. Unaona? Anakuambia nao utainuliwa juu ya vilima na watu wa mataifa watauendea makundi kwa makundi. Kwa hiyo anamaanisha kwamba serikali ya Mungu itakapoanzishwa hapa duniani, sio tu itakuwa juu ya serikali nyingine, na mataifa wataenda. Ndio ile kwamba unaambiwa kwamba mataifa watakuwa wanaenda kusujudu Yerusalemu mwaka kwa mwaka. Ipo kwenye kitabu cha Zekaria.
Zekaria ya ngapi kama sijakosea ni 13 au 14, kwamba na taifa ambalo halitaenda kutoa sadaka kule Uyahudi, hilo taifa litapigwa na mapigo. Hiyo inamaanisha kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa hapa hapa duniani. Wenyewe watu ambao mnasema dunia itaangamizwa, tutanyakuliwa, tutapotea, tuende kuishi mbinguni. Ile swala la unyakuo linakuja kwa sababu Marekani, ukienda kusoma kwenye Biblia, Marekani ndio yule kahaba aliyekaa juu ya yule mnyama. Yule mnyama anaongelea utawala wa Rumi, yule kahaba anaongelea Marekani. Kwa hiyo yule kahaba aliangamizwa kwa moto. Inamaanisha kwamba yule kahaba au Marekani itaangamizwa kwa vita ya tatu ya nyuklia. Na kule Marekani kuna watu wanahubiri kama mimi, wateule tunawaita. Kama nilivyokuwa naongelea swala la incarnation, wale mitume waliokuwepo na Yesu wamerudi tena kuhubiri, wako Marekani wengi wao, na wengine wamesambazwa pande kuu za dunia. Kwa hiyo vita ya tatu ya dunia itakapokuwa inatokea inaangamiza Marekani, Yesu atakuwa anarudi, atawanyakua wale wateule, wataenda kuishi, atawanyakua wale wateule, wataenda kwenye mbingu ya pili ambao tunaita the firmament. Unaona, huo ndio unyakuo utakuwa wa namna hiyo, sio ule unyakuo unaofundishwa kwenye dini ya Kikristo. Kwa hiyo watanyakuliwa pale ili tu nini tunasema, ili tu ule uangamifu upite, kwa sababu mabomu ya nyuklia yatakapokuwa yanalipuka hapa duniani, dunia haitakuwa sehemu salama ya kuishi. Ndio maana Biblia ukienda kusoma kwenye Ufunuo wa Yohana 6 ile mstari ile miwili ya mwisho, unaambiwa kwamba Biblia ita wayawaya kama mlevi, hiyo itatoka kwenye ile tetemeko itakayotoka na mlipuko wa bomu ya nyuklia. Kwa hiyo hapa sehemu kwa wateule wa Mungu haitakuwa sehemu salama. Kwa hiyo watachukuliwa na zile tunaita pepo za kisulisuli, kama vile Elia alivyochukuliwa. Watanyakuliwa na zile pepo za kisulisuli, wataenda kuishi kwenye mbingu ya pili au ambayo tunaita the firmament. Baada ya ule uangamifu kuisha, watashuka. Kwa hiyo Yesu na wateule wake watashuka kuanzisha serikali ya ufalme wa mbinguni ambayo itakuwa ni serikali ya wana wa Israeli na mataifa mengine. Kumbuka, nyuklia haitaangamiza dunia nyingine, kwa hiyo mataifa mengine yatakuwepo. Kwa hiyo Mungu ataanzisha serikali yake hapa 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 duniani. Ndio sasa ile concept au lile wazo la kwamba Yesu atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Kwa nini? Kwa sababu Yesu atakuwa anatawala kwa kutumia sheria 12, sheria 613, 10, 13. Hakutakuwa na ushoga, kutakuwa na ndoa za jinsia moja. Taifa ambalo litafanya ndoa za jinsia moja, Yesu atatuma pale mitume wako, ataenda kufanya kazi yao. Mitume na manabii watakuwa ndo magavana kwenye ufalme wa mbinguni. Hii dunia itagawanya kwa magavana mbalimbali. Kwenye jimbo la gavana fulani ukakuta kuna ushoga au kuna haki haijatendeka kulingana na Biblia. Unaona hapa na hapa kitabu cha Mika 4 kitakwambia sheria itakuwa ni nini. Anakwambia tuendelee. Anakwambia Mika 4:2, anakwambia na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu ya mlima wa Bwana na nyumbani mwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake, kwa maana katika Sayuni itatoka sheria. Kitu nilichokuwa nakiongelea. Kwa hiyo hii dunia mataifa yote watakuwa wanafuata sheria 613, kwa sababu kwenye Biblia kuna 600. Sijasema hii jamaa sheria 613 imezitoa wapi? Torati ziko 613 au sheria sio 10 kama unavyoambiwa huko nje, ni 613. Kuna sheria mpaka za mipaka ya nyumba, mipaka ya shamba. Unakuta labda huko labda huko kwa Wafilipino huko. Mungu saidia niwe miongoni mwa wale magavana kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa Wafilipino huko umetumwa kwa Wafilipino. Kuna mgogoro wa ardhi umetokea huko, nenda kuwatandika, ndio kuwachunga kwa fimbo ya chuma. Zitakuwa ni fimbo za chuma kabisa, sio mjeledi wa mti, mjeledi wa fimbo ya chuma. Unaona? Na wakati huo sio watoto wa Esau wote wataangamizwa, watakuwepo wengine wataenda utumwani. Ngoja nikusomee sasa. Hapo kuna mtu anasema kwamba sababu Biblia ilishamaliza kila kitu. Ufunuo wa Yohana 13:10 anakuambia mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka. Mtu akiua kwa upanga, nani anaua kwa upanga? Ni nani aliyepewa upanga kama tulivyoona? Esau. Nani aliyechukua mateka? Esau alimchukua nani? Yakobo, mboni ya jicho la Bwana. Ataenda matekani. Baada ya miaka 1000 ataangamizwa. Hautaona watu weupe hapa duniani wakitembea tena baada ya miaka 1000. Ndio ile miaka 1000 ambayo shetani ataangamizwa. Unaona? Baada ya miaka 1000 sisi kutawala, miaka 1000 nyingine shetani ataangamizwa. Unaona? Miaka 1000 ambayo shetani alifungiwa, unarudi kwenye utawala wa Rumi ulivyoanguka.
Wakati Warumi wanatawala ile Israeli ya zamani, ilipofika mwaka 193 ilianguka. Wana wa Israeli wakatawala tena kwa miaka 1000. Kwa hiyo wazungu wakawa hawatawali, wakawa wanakaa, tukawachukua kama watumwa. Yule shetani anayeongelewa pale ni watoto wa Esau, kwamba shetani alifunguliwa miaka 1000. Alifungiwa miaka 1000. Baadaye sasa ukirudi kwenye karne ya 14 hapo wazungu wakatoka tena, wakapata nguvu tena, wakatuangusha sisi, wakatutawala. Ndio ile kwamba shetani atafunguliwa kwa muda mfupi, ndio muda huu tunaoishi. Ndio maana tunakwambia hizi ni siku za mwisho. Ndio maana unaona kuna magonjwa, kuna nini, kuna njaa, thamani ya vitu inapanda tu kila siku. Kiberiti sasa hivi utashangaa kimefika 500. Watu wanadhani kwamba kiberiti kitaenda kirudi nyuma. Kiberiti kitafika, utashangaa kimefika 5000. Kiberiti. Unaona magonjwa mbalimbali, ukimwi, nini, Ebola, kila kitu. Na yataendelea kuongezeka. Unaona? Kwa hiyo wakati sasa tunatawala dunia na Hawa Shai ikiwepo ambaye ni Yesu, tutayachukua haya masenge mekundu tutayaweka utumwani. Yote tandika utumwani, tandika, nenda, tutakuwa na mashamba. Tutarudi kuishi kama zamani, na ufalme wa mbinguni utakuwa hivyo. Tutakuwa na mashamba mbalimbali. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Isaya ya 60 kinaongelea mataifa watakavyoijenga Yerusalemu. Na Isaya ya 60, ngoja tuende kwenye Isaya 60. Isaya 60. Isaya 60. Isaya 60 unaweza ukaisoma yote. Anakuambia ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia. Wakati watoto wa Esau wanatawala, giza limeifunika dunia. Unafika sehemu mpaka ufahamu wana wa Mungu ni kina nani. Unafika sehemu mtu mpaka anachukulia utumwa kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida. Unafika sehemu mpaka mtu unaona, kwa mfano kama yule mtu mweusi yule aliyenyongwa Marekani, sijui ilikuwa ni Indianapolis, yule jamaa anaitwa George Floyd. George Floyd amenyongwa, dunia nzima ikiwa inaangamia, hakuna inaangalia, hakuna mtu aliyeongea kitu chochote. Iko wapi haki hapa duniani? Unaona? Kwa hiyo Biblia inaposema giza litaitanda dunia, inamaanisha kwamba haki na hukumu haitatendeka. Haki na hukumu haitendeki. Unakuta wanawake wanatembea uchi, mashoga wanajiuza hadharani Marekani huko. Ndoa za jinsia moja zimepitishwa Marekani. Sio hivyo tu, watu wanabadilisha jinsia. Sio hivyo tu, wale watu wanaobadilisha jinsia wanakuwa wabunge, wanakuwa maseneta. Mpaka sasa hivi Marekani wameanza kufundisha, wamepitisha mitaala mashuleni kufundisha kuzoea watu wanaobadilisha jinsia na watu wa jinsia moja. Hiyo ndo giza litaitanda dunia. Unaona? Watawala wasio haki, watawala ambao hawatendi hukumu inavyopaswa, watu ambao walikuambia kwamba sheria zimepitwa na wakati. Unaona? Anakuambia maana tazama, giza itaifunika dunia na giza kuu itaifunika kabila za watu, bali Bwana atazuka, atawazukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, akiongelea wana wa Israeli. Hii haki kuifundisha tena Biblia kama inavyotakiwa, au kuongelea siri za ufalme wa mbinguni, kwa sababu huko ya Biblia zimejaa siri za ufalme wa mbinguni. Haya mambo nayo kueleza huwezi ukayasikia kwenye kanisani huko. Kwanza kuna wachungaji wengine hawafahamu hata Esau ni nani, wanaona tu dunia iko sawa, wanaendelea kuombea amani, kwa sababu wakati kwenye Biblia inakwambia amani haitakuwepo mpaka ufalme wa mbinguni unaanzishwa, amani haitakuwepo. Sasa Wakristo wanaombea amani ipi? Wanakwambia wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, wanakwambia Mungu anawapenda watu wote, Mungu anawapenda watu wote, lakini wazungu wana mali kuliko sisi. Unatakiwa uelezee kinabii kwa unabii umeandikaje kuhusiana na wazungu kuwa na mali, wazungu kutengeneza haya masilaha yote. Kwa nini sisi watu weusi hatuwezi kutengeneza haya masilaha? Kwa nini wazungu wanapenda vita sana? Kwa nini wazungu wao, yeye akija hapa akiishi na wewe anaangalia namna ya kunyang'anya ardhi yako? Kwa nini wazungu wanapenda shari sana? Hayo ndio maneno ambayo unatakiwa utuambie. Kwa nini hapa duniani kuna watu maskini wanalala njaa, wengine matajiri? Kwa nini kama Mungu anapenda watu wote, kwa nini watu wengine wanazaliwa vilema? Hiyo ndio injili ambayo watu wengi wanaifunika. Funika kombe mwanaharamu apite. Unaona? Anakwambia tunaruka Isaya 60 tunaanzia mstari wa 8, anakwambia ngoja. Isaya 60:5 anakwambia ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Utajiri wote wa duniani utageuza kuwajia wana wa Israeli, na utaona. Anakwambia utajiri wa mataifa utakuasilia, kama tulivyoona kwenye Mika 4. Anakwambia mataifa wataenda kwa wana wa Israeli wakajifunze sheria, wakajifunze hukumu. Tumeona kwenye Mika 4. Unaona? Watakapokuwa wanaenda kujifunza hukumu hawataenda mikono mitupu. Kwa hiyo tunarudi kipindi Mfalme Suleiman anatawala, jinsi mataifa walivyokuwa wanaenda Yerusalemu kujifunza maarifa na hekima. Mfano mzuri ni Malkia wa Sheba. Malkia wa Sheba alienda kwa Mfalme Suleiman akasikia hekima. Mataifa vile vile watakuwa wanaenda kwa Yesu ambaye Mfalme Suleiman ndio Yesu katika reincarnation. Kuna kitu kinaitwa uongofu. Biblia nani, video ya kwanza nimefanya kwamba Yesu ndio Mfalme Suleiman. Kwa hiyo ile Israeli ya zamani itarudi tena kama taifa linalotawala, taifa kubwa linalotawala. Kwa mataifa wataenda kusikia hekima za wana wa Israeli na wataenda na mali. Ngoja tuendelee kusomea. Anakuambia kwa kuwa wingi wa bahari utageuza kukujia, utajiri wa mataifa utakuashiria, wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Shiba, wataleta dhahabu na uvumba. Kwa hiyo ukisoma neno kama hili, hii haijawahi kutimia. Kwa sababu kipindi Isaya anaandika kitabu, sisi tulikuwa watumwa chini ya utawala wa Babeli. Kwa hiyo huu ni unabii unaokuja. Hivyo ndio unajua kwamba neno gani halijatimia, neno gani limetimia. Tofauti na kwa Mfalme Suleiman, hakuna sehemu nyingine mataifa wametuletea mali. Kwa hiyo huu ni ufalme katika ufalme wa mbinguni. Tena itakuwa ni mataifa yote, sio tu Sheba au wapi. Unaona? Anakuambia wote watakujia kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Unaona? Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu ya kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hawa warukao kama wingu, kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali. Wana gani? Wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu walisambazwa. Wana wa Israeli walisambazwa mbali. Wengine wako Marekani, wengine wako Ulaya, wengine wako Afrika Kusini, wengine wako kule Japan, wengine wako Australia. Sio hivyo tu, lakini mataifa pia watawaleta wana wa Israeli. Unaona? Unaona, kwa hiyo tunaendelea, anakwambia ili kuwaleta wana wako kutoka mbali na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu wako, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli. Unaona? Kwa hiyo lile swala tena la kwamba tutaenda mbinguni tutakuwa tunaimba haleluya tukiinama miaka buku imepita miaka mingine, hilo halipo. Nimeisha kuelezea. Ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani na mlima wa Bwana utakuwa juu ya milima yote, na mataifa watauendea ili kujifunza, kwa sababu sheria itakuwa inatoka katika Sayuni. Hapo sasa ndio inakuja Yesu kuwachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Hapo sasa ndio umeelewa vizuri. Unaona? Ukielezewa namna hii ndio mambo yananyoka. Unapata kuelewa kwamba Biblia inaongelea nini. Ngoja tuendelee kusoma mpaka chini hapa, afu baadaye tutafunga. Nakwambia na wageni watajenga kuta zako, kwa sababu Israeli sasa hivi hapo hakuna kitu. Kwa hiyo sio tu watatuletea mali, sio tu watatusafirisha kutupeleka Israeli, watajenga ufalme wetu. Kama nani? Kama watumwa. Kama sisi tulivyojenga ufalme wa Esau, vivyo hivyo ndio itakavyotokea. Hapo sasa ndio unapata ile kwa nini Biblia inasema Mungu ni Mungu wa haki. Kwa sababu watu wengi, kwa nini watu wengi hawaendi kusali? Kwa sababu ukienda kusali unaambiwa Mungu ni Mungu wa haki, lakini haki iko hapa duniani. Haki haipo sasa hivi kwa sababu anayetawala hatendi haki. Haki itakuja kutoka kwa Mungu Yahweh Hashem Yahushua atakapomnyanyua mwanaye wa pekee kuja kuwakomboa ndugu zake, kwa sababu Yesu ni ndugu yetu. Na hiyo tena inaleta maana zaidi kwamba ndugu yenu atakuja kuwakomboa. Na hiyo inaleta maana kwa nini Yesu alikufa msalabani. Na wakati anataka kwenda kusulubiwa akawa pale Getsemane anasema hiki kikombe kiniepuke, lakini Mungu akamwambia nenda. Kwa hiyo inamaanisha nini? Hiyo inamaanisha pasipo Yesu. Kwa mfano kama sasa hivi watu wanasema, wanakifikiria, wanasema mwanangu mazungu yeye atatawala milele. Unaona? Hiyo ingewezekana kama Yesu asingelipa dhambi zetu. Kama Yesu asingekufa msalabani, wazungu wangetawala milele kweli.
Lakini Yesu alikufa msalabani, akainunua hatia yetu. Kwa sababu hatia yetu ilikuwa ni kwenda kinyume na Mungu. Ndio maana hawa Wasenge wanaotawala sasa hivi wakapewa nafasi ya kutawala. Kwa hiyo Mungu amenunua nafasi yetu ya kutawala tena. Hapo ndipo unakuja kupata agano jipya. Nitakusomea agano jipya. Sababu watu wanaongeaga tunaishi kwenye agano jipya. Hata sasa hivi kuna mtu anaweza kuwa anaishi linasikiliza linasema tunaishi katika agano jipya. Agano jipya bless. Agano jipya bless. Agano jipya wapi? Kwa hiyo ni Yeremia 31:31, huo ndio utakuwa mstari wa mwisho. Hapo sasa ndio unapata agano jipya. Agano la kale tulilivunja sisi wenyewe kupitia mwanawe wa pekee ambaye ni mwana wa Israeli mkubwa, kwa sababu Yesu ni kaka yetu. So, wana wengine huko mtaani wanasemaga Yesu ni kaka yetu, watu wanaanza kucheka, wanamwangalia, wanaambia hili jamaa limechanganyikiwa nini? Unaona? Kwa hiyo Yeremia 31:31 anakuambia angalia siku zinakuja, asema Bwana Yehova Hashem Yashai, nitakapofanya agano jipya. Kuna watu wanasemaga tu agano jipya bwana, tunaishi kwenye agano jipya, lakini ukimuuliza agano jipya limetabiriwa wapi, haelewi. Agano jipya limetabiriwa kwenye Yeremia 31:31. Kwa Mungu anakuambia tazama siku zinakuja. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea hatuishi kwenye agano jipya. Kwa sababu agano jipya linaambatana na wewe kutokufa. Ukienda kuangalia video yangu niliyofanya ya kwanza kwamba wana wa Israeli tutakuwa miungu. Kwa sababu hili agano jipya tutakuwa hatutendi dhambi. Tutakuwa hatutendi dhambi kwa nini? Kwa sababu tutapewa miili mipya. Ile miili mipya itakuwa na sheria ndani yake. Itakuwa ni sawa na kompyuta. Kompyuta yako unapoiambia kwamba MMMM toa kopi za makaratasi 10, haizidishi. Na miili yetu itakuwa hivyo hivyo, ndio miili mipya inayokuja. Itakuwa na programu ambazo zitatufanya tusitende dhambi. Tusipotenda dhambi tutaishi milele. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia wana wa Israeli, kwenye Torati yenu imeandikwa nyinyi miungu, lakini kwa nini mnakufa? Kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu Wayahudi walikuwa hawaelewi kwa nini wewe unajiita mwana wa Mungu lakini utatundikwa msalabani. Walikuwa hawaelewi kwa sababu kwamba nyinyi mlitakiwa muwe miungu lakini mnakufa kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya miili yenu. Unaelewa? Kwa hiyo ile miili mipya ambayo tutapewa miili ambayo itakuwa ni sawa na dhambi kwa yenyewe itakuwa ni sawa na mafuta na maji. Kwa hiyo automatically hatutakufa. Kwa hiyo mataifa ambao watakuwa wanasubiria tuanguke ili watutawale tena watasubiria sana. Unaona? Kwa naambia angalieni siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Kwa hiyo agano jipya ni kati ya Mungu na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda tena kwa maana nyingine. Sababu mtu unaweza kuwa unaongea hapa anasema hilo ni agano la kale bwana. Hata agano jipya nalo ni kati ya Mungu na mwana wa Israeli. Ndipo nasoma kwenye Biblia kwa sababu mtu anaweza nadhani nasoma maneno yangu. Si kwa mfano wa agano lile niliyofanya na baba zao. Mtu mwingine anaweza akasema hiyo labda Biblia ilikuwa inaandika tu ni lugha ya picha. Anaendelea kusisitiza si sawa na lile agano la kwanza lililofanya na baba zao. Tuendelee kusoma. Anakuambia katika siku ile nilipo washika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri. Kwa hiyo hapa alikuwa anaongelea ile agano ambalo tulifanya na Musa. Hili agano la pili halitakuwa sawa na lile. Lakini hili agano la pili pia kitu ambacho hakitabadilika itakuwa ni kati ya Mungu na wana wa Israeli. Sio, nadhani unanielewa. Kwa wale watu wanaosema agano jipya bwana ni mataifa yote, a. Mtu akikwambia agano jipya ni mataifa yote, mfungulie Yeremia 31:31, endelea kusoma kwenda chini. Utakuwa ushamkata katika vipisi vingi. Anakwambia si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipo washika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hili walilivunja. Unaona? Unaona? Ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana, bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli katika siku zile. Kwa hiyo zile siku hazijafika, huu ni unabii unaokuja. Litakuwaje sasa? Itakuwaje? Nitalitia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika. Unaona? Nami nitakuwa Mungu kwao na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo ile miili mipya ambayo tutapewa itakuwa ina sheria ndani yake. Itakuwa iko. Unajua zamani ukienda Israeli zamani, Musa alipotupa sheria, zile sheria tulikuwa tunazifunga. Kwa mfano kama hii nguo yangu unayoiona hii. Hizi zinaitwa ni fringes. Tulikuwa tunafunga humu magome ya sheria. Ili tu wewe ukiona mwanamke unataka kumtamani unasoma sheria. Sasa hivi hizo sheria hatutakuwa tunazifunga kwenye fringes kama hivi. Tutakuwa ndani yetu. Ni sawa na wewe Moyo wako unapopiga mapigo ya moyo wako yanakuwa ni mara sabini na ngapi? Kama sio 75, 72, haizidishi hapo. Ikizidisha hapo wewe ni mgonjwa. Na miili yetu tutakayopewa ufalme wa mbinguni itakuwa ina sheria ndani yake 613. Ni sawa na vile kompyuta. Yaani kompyuta ukiikomandi kufanya kitu fulani haizidishi. Na miili yetu itakuja special. Sisi na dhambi itakuwa ni kama mafuta na maji. Ndugu yangu, kwenye ufalme wa mbinguni huo. Hapo sasa ndio utaweza sasa kuishi milele. Kwa sababu mauti, mahesabu ya mauti ni kwamba ukitenda dhambi mauti inakuja. Na ndio maana mauti iliingia kupitia Adam, kwa sababu Adam fanya alitenda dhambi. Adam kama asingelifanya dhambi tungeishi milele mpaka leo. Na hilo ndio lilikuwa kusudio la Mungu. Unaona, na yule Adam alikuwa ni Yesu, alikuwa ni Yesu katika reincarnation. Lakini Mungu akafanya mpango, yule yule aliyeleta dhambi huyo huyo ndio akatukomboa. Ambao wana wa Adam nao ndio walikuwa wana wa Israeli kwa kipindi hicho. Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo katika ile mahesabu ya mauti, ukiwa na dhambi kuna mauti. Ukiwa na sheria hakuna dhambi, hakuna mauti. Ndio maana tutaweza kuishi milele. Kwa hiyo namaliza kwa kumpa sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem, Yahushai Bahashem Makaka Dash, ambapo Yahawa ni Mungu wa Israeli. Tunamuita the Almighty, Allah Shaddai. Na hiyo Allah Shaddai inamaanisha ni gaidi. Unaona, moja kati ya sifa za Mungu au jina la Mungu. Sababu unajua kuna jina la Mungu na kuna vyeo vya Mungu. Moja kati ya cheo cha Mungu ni gaidi. Ndio anaitwa Elishadai au Allah Shaddai. Huyo ndo Mungu ambaye tunamwabudu, huyo ndo Mungu anayetupa uzima, huyo ndo Mungu tunayemwamini, huyo ndo Mungu atakayetuponya magonjwa, huyo ndo Mungu atakayetukomboa kutoka kwenye mitego ya Ibilisi ambaye ni Esau. Ukiona kwenye Biblia shetani au Ibilisi, huyo ni Esau. Unaona? Atakayetupa uzima, atakayelinda familia zetu. Na huyo ndio Mungu ambaye atatufanya tuwe wafalme. Kwa sababu wana wa Israeli tutakuwa wafalme hapa duniani, tutakuwa tunatawala dunia yote. Sio dunia, tuna mbingu ya pili kwenye masayari mengine ambayo hujawahi kuyaona. Ndio maana Mungu anakuambia ninaenda kwa baba yangu kuandalia makao. Unaona? Ninaenda kwa baba yangu kuandalia makao. Kwa hiyo nikifika hapa nimalize, tukutane wiki inayokuja.